Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Tulienda na Ian last year, the first time tuliinvitiwa, ni boy, oh boy tu moja bado anaitwa Silver Kido SPM Bus salute, alituweka kwa list ya wase wanaenda kuwatch ni Ruto and King Willem, sindio?
Yes, yes.
Vile tulifika, everything si ufanyaga.
Wa Netherlands.
Ah.
There's another podcaster anaitwa Kisiangani, alinienjoy, alisemaga everything that Mwafreeka does, he has to do a review about it. So after tutoke hapo ya Kisiangani
Kisiangani mgani ya podcast ama ule
Yeah.
podcast, yes, unamjua Kisiangani podcast, ule buda azi, kuna kijana
Kisiangani namjua? Hapana, ule mnajua ni former PS. Kisiangani,
Kuna
anaitwa Kisiangani, unafaa kwenda hapo, kijana
Kisiangani.
Eh,
fulani ni comedian mkali sana,
Ah, okay.
mm, ni babe.
nini, so yeah, alafu yani yeah, yes.
Eh.
Yes.
Ati yeni. Hayo ni ati yeni nini wewe sijasikia hiyo story. Ah, nataka kunishikanisha mahali kwa vibaya.
Enda watch podcast yake.
Tutakwambia nini uwaambie ukifika huko.
Yeah, lakini sasa back to
Tutakwambia nini utabeba.
Nisiende nimewika iko nini kwanza nimefanya.
story.
No, unaweza shout hivyo basi.
So cheki, back to analysis. So vile tulitoka hapo, tulikama hapa, alafu tulikuwa pia na ule boy pia comedian anaitwa Amandip. Alafu nikamwambia so akatuuliza like, what was your experience at State House? Alafu these were my specific words. Niliwaambia I went to State House and I found the most third world security for a president that you can ever get.
Wow.
Tulikuwa pale, yes, nilisema hivyo.
Hey, ukaambia hivyo?
Alafu baadaye wasa wakanitukana, kaniambia kuna kitu unajua wewe, unajifanyisha unajua kila kitu nini. 7 months later, a police officer at gate ya State House alikuwa stabbed to death.
Yeah.
Hiyo kitu nilikuwa nimesema 7 months earlier. Lazima tuangalie, we live in the 21st century, and since we live in the 21st century, lazima to think of all the threats that can come up, and there are so many threats. And when I went there, I felt like mna feel ni kama nothing can happen. Unajua hivyo wasi watasema, oh, kuko na wasi wako na guns pale. But yes, unajua unaweza kuwa na gun, lakini kabla uende upige magoti uanze kuaim, whatever was supposed to happen has happened.
Yeah.
So niko na feel hivyo like. Alafu now with that in mind, now we come to what we saw by on Sunday. The president msee amekimbia akafika kwa stage. We'll talk about that, but even before we talk about that, I'll show you another part of insecurity. When I see a president launching his Mau Rironi Road and he's driving the car, not only driving the car without a safety belt, and this is the president of the country. Shit happens. Alafu hiyo time ana drive gari na cheki trailer inakuja. Trailer za Kenya zile NTSA wafanyagi kazi yao, so hizo luzigi control, zina luzigi brakes. Hapo kuna rais bila safety belt. Toke hapo.
Tumeambia rais avae seatbelt.
Yes, seat belt.
Ah, tutaambia Hussein mambo.
So ona hizi vitu zote. During funeral ya Raila, yes, picking the body, like receiving the body, who do I see on the front seat? The president. Ushaonaga Donald Trump kwa the front seat? All this means that in Kenya, the security, first of all, security either hasikizi president, sindio? And number two, everyone is living with the principle of nothing can happen. According to me, a president, and Uhuru used to do the same mistake, a president should never be allowed to sit in the front seat. Haijalishi ni nini, inafaa kuwa kama mtoi. Mtoi, the same way tunaonaga mtu ana drive na mtoi mdogo, kamtoi kamewekwa hapa mbele. Mtoi na president wote kiti cha nyuma, vaa belt, we don't care.
Make it as comfortable as possible.
Oh, yeah, kwa gari.
Yes, weka window chini, salimia watu kama unani kusalimia watu. The only time unafaa gari na move ile tunaweza nini ni kama, yani there has to be certain levels of security ya the president, and there's a lot of laxity that someone who is looking at it politically will think it's ni gimmick. But umecheki hapo, mi nakwambia as an amateur, na hii video iko on record, unajua zero, the internet never forgets.
Yeah. Correct.
I'm on record March 2025 nikisema the president's security is the most third world security I've ever seen.
Boy, Mwafa, nimefurahi umeraise hizo points, eh?
And then what are we seeing?
And as much as ume-emotionalize, which is a very good thing, by the way, I think the top echelons in the security, as far as your PEU, your president is concerned, they probably may have reached that decision, and that's why you saw the changes that happened yesterday. Yeah. So I would assume they also realized kulikuwa na issue.
But ataendelea kukaa front seat.
Sasa hapo sijui buda, hapo sijui.
Mm.
But I'm glad you've aired that out. I'm glad you spoke about it as early as when you did. And let me not say much because obviously your story already shafanyika, and the people who actually hold that baton when it comes to speaking about the presidential security ni IG na watu wa PEU.
Yes.
They are the ones who are delegated to deal with that security. But me and you saw the changes that happened yesterday.
So si jana ilikuwa ni kipindi, watu wanasema ni kipindi.
Let us hope that haikuwa ni kipindi, boss, haiwezi kuwa ni kipindi wakati you have senior.
Tuambie, yani kwa sasa nyinyi ndio mlikama up na hii strategy.
Hakuna kipindi kama hiyo. Hakuna kipindi kama hiyo, hakuna kipindi kama nimeona hata fala fulani mwingine anasema ati, oh, ati it's the same guy, sijui alikuwa wapi, alikuwa wapi.
Mlikaa chini mkasema kamenuka.
No. By the way, that thing was taken so seriously as a breach to the security of the president, and ndio maana umeona changes have been effected. I'm hoping that is why those changes were effected. But moving forward, from where we sit, let us hope, let us pray that security will be at par.
Eh.
Yeah, because to be honest, the security ya president si kitu ya kuchezea.
But hizo vitu, yeah.
Yeah, it should be.
Si, kuzio ni kitu moja naweza taka kujua, like, and of course nyi mnakuaga close to the president, but even he himself, does he operate with this principle of shit never happens? Because mimi kitu moja niko nasema,
No. You as a head of state, you can't operate like that. He doesn't operate like that. That one I'll tell you.
you always have to have this principle of shit happens. That means that everything has to be planned to a certain level that what if this happens, what if this happens, what if this happens.
Yeah.
But of course hii hata nikikuuliza kama ni kipindi, mi sikufikiria ni kipindi.
And
It's just the nonsense that's happening online where people are very inaikuwa politically immature, that they don't want to understand that things happen.
oh, definitely, yeah.
And to me nilikuwa nasema it's because of laxity and the fact that I think maybe I'm wrong on this, Robo bakimeni correct, but I don't think an African president has ever been assassinated on a rally, akiwa kwa rally ama akiwa out there.
Yeah.
So in Africa we never take it as a real threat.
No, naweza kukumbusha Egypt,
Iko Egypt,
Egypt,
Anwar Sadat.
Yeah.
Anwar Sadat, eh?
Anwar Sadat. Yeah.
But apart from hiyo, nikikame to the Black Africa kuna Black Africa hakuna, si hii yetu
Hey boss, wewe una vile wanatembeaga. Unaona vile wanatembeaga na urezo wao vile anakuwa protected.
Hii yetu hakuna.
nywele ngumu hakuna, si ndio?
Mm.
'Cause nywele ngumu hatuchukuagi security seriously.
Hata ile Egypt ilikuwa na a military guy.
Eh.
Kwa military parade ndio wakamchukua.
Yeah,
Oh.
Nilikuwa
Akaturn rogue, akamwendea straight.
Ni kama ule madha, ni kama madha pia fulani sijui
no, hakuturn rogue. Ilikuwa ni juu
Ilikuwa ni planned.
Bangladesh.
Ilikuwa ni
ya nini? Ni juu ya the signature ya Camp David.
The West. Yeah, the West, yes.
Mm.
Oh,
Camp David.
Wale walikuwa ni
okay.
Si walisign, si alikubali kusign peace deal na nini?
But I think there could also be another element to this of ile kuogopa orezo sana to the point where you can't
Palestine. Na Israel, I think.
Tell him not to sit in front.
not to do certain things. Yeah, you see, like in America, it happens because it's engraved in their constitution. Like he is the president, but he has to listen to his security advisors on what they're saying.
Security.
So hapa inaweza kuwa ni ile msee anataka tu hiyo gimmick ya kuonekana yuko juu ya truck na kinini, so msee wake wa security anaogopa kumwambia, "Buda, hii kitu inaweza."
Alafu I think politically pia itakuwa Uhuru alikuwa na jidrive, huyu msaizi jidrive. Unajua say reason kawa toi hivyo. But I think now kama nyinyi mna work in that office, you have to know, you have to understand.
Yeah, so
Even Uhuru akienda zile walks zake za usiku, which I saw Ruto doing majuzi, no one used to know about them. So those things, that layer has to be that layer of, because this one person security is somehow attached to our normal life. If anything happens, if anything happened on Sunday, Monday ingekuwa Monday. I think hata ingekuwa public holiday, like ingekuwa, you understand? So that affects all of us. So sisi wengine tunataka kufanya kazi, so tuna need kila mtu afanye job yake vile anafaa kufanya.
Yeah. No.
Unacheki?
Granted that nothing happened really, and we are grateful, but that's an incident which I hope doesn't repeat itself.
Should not happen again.
Yes.
We agree that the changes that took place
Yeah.
Yes.
are enough, and we are going to see some more.
Okay. Alafu nini?
So sahii tunataka tu before Tamwafa aendelee, the fact that you really want to protect him that much, unataka by the end of the show at least tutugawie zile kiasi ulipewa, 'cause
Yes.
You're trying to protect the life of the president.
unataka kumprotect too much.
Oh, the president.
Naona hapa kuna
Si ndio kitu moja?
Kwa comments itakuwa noma.
Si ndio kitu moja ile nasema, like us anafaa kunichotea juu. Because unajua ni mara ngapi, because I look at other podcasters, eh?
Yeah, maze.
Yeah.
Kuna podcaster moja siku hizi naita Demon Dash, eh? So naonaga kuna kwa kitu inaitwa audience capture, where you want to tell the audience what they want to hear.
Yeah.
So the audience want to hear a situation whereby you say a president getting hurt is okay because they don't like the president.
Mm.
Unacheki?
Mm.
They want to hear stuff like nothing is happening, najua nothing, talanta haijengwi, nacheki?
Yeah.
And then you get your retweets, and I don't do that shit. Waga nimekubali kukansoliwa. So that wacha hiyo happen. So saizi mi nikiangalia from your perspective, even the first time when I talked about it, I was just like, you know what, this can bring so many ramifications, because I think jana ile statement ya polisi ilikuwa very true that the security of the president is a national security issue. It's not
Mm.
Yes.
an individual issue.
Yeah.
It's true, it's true.
Mi nikinyongwa pale kwa kona ama hata tukivunjiwa hapa, it's not a national security issue.
It's true. Wewe umego.
So kuna hizo vitu lazima
Hata amejua leo.
Mm.
kuna vitu lazima tu check check.
Nani yo?
But sasa kabla tumalizie, tutoe maswali za mwisho mwisho tukimalizia.
Tumejua leo tuligongewa.
Alafu wasa wakiniambia jo nisetini kwa payroll jo bana.
Yes.
Mm.
I'm already accused.
Wako wapi
Jana kuna boy fulani, ni vile siwezi kuonyesha hii message. Kuna msee aliniambia mwafi hiyo pesa ya Kasongo nakula utajua jo. Alafu mimi nikamwambia jo siku nitaanza utajua. Yeah, so but
No, unajua ile kitu Mwafu umesema, which is true. Si kila mtu, by the way. It's not everybody who throws mud at you.
Mm.
It's not everybody who slings mud at you. Let's just be honest. Kuna watu who bonga wanasema yenyewe, by the way, huyu jamaa amesema point. And that's a fact. That's a fact. Like what you've just said about the safety of the president being a national security, that's true. Kuna vitu me highlight that needs to be looked into. Na by the way, mara nimekuja hapo huu ni grill. Na tujua itoka hapa nikasema yenyewe Mwaf pia aende na huko. You know, first of all, the office I occupy, I can't allow myself to think like that, because the way Mwaf anaangalia vitu, the way anaziangalia, vile unaziangalia, vile Robo anaziangalia, there are hundreds of other Kenyans looking at them that way.
Mm.
But we cannot fail to say that ignorance is still speaking to so many people. And in many other places, I've seen on talk shows, same ignorance is receiving capacity for expression. Justifiably so when you want to be, or when you want to entice people with what I call, kuna kitu tunaitaga public frustration. Unajua hivyo?
Mm.
Unajua kuna kitu kama, you know, it's actually an emotional element. Wali unasema, na sisemi ina ubaya, juzi majuu, and sisemi ina ubaya.
Yeah.
Nearly 99 out of 10 people I met were frustrated. Hakuna mtu ungeuliza akwambia alichagua huyo jamaa. Kila mtu huyo tabia ishie, huyo tabia ishie. Wazungu, ma blacks, everybody. But ukiangalia yenyewe huyu jamaa democratically he was elected.
Mm.
So kuna kitu inakujaga inakuwa ni public frustration.
Yes.
And if it's not well managed, it actually turns very emotional. Ndio maana unaonaga mtu hata anaweza kutupia mawe juu ya kusema kitu imfavor because he's very emotionally charged. Very few people will divorce. Na mwafu wewe ndio mtu wa kwanza nimesikia utakagi nonsense. What is true is true, you know, and what is wrong you call it out. Mi hukumbusha watu, sijui kuna wangapi wenyu hapa huenda church. Kuna boy mmoja hakuwa amedu kitu yote, aliletwa mbele ya watu wakasema hatutaki huyu boy, tunataka huyu muuaji. And he had done nothing wrong.
Barnabas. Ni Barnabas.
He had done nothing wrong. So significantly doesn't mean that even if you don't do anything, hata unyamaze, that people will find goodness in you. Z. But what I can tell you without fear of contradiction, out of the few or out of the many, kuna watu bado watasema yenyewe, huyu jamaa, I like this guy because he's principled.
Mm.
And that's why naweza maliza nikisema hii point. Kuna mtu alitufundisha, I think it's a former American president, who once said, on matters style, flow with the current. On matters principle, stand like a rock.
Okay.
Mm.
Okay. Makes sense.
Okay.
Alafu nini, Ian, sijui kama umenotice, zako sha notice
Email.
Mm.
hapa the only person anaweza kuwa like the next government spokesperson si mimi, si wewe na si Robo.
Mm.
Kwanza mi na robot tuko hapo chini kabisa.
Eh.
Kwa nini?
Auoni shade, jo. You need to be a different shade.
Jamaa.
So nacheki government spokesperson ni hiyo shade, then hivi hapa msana Standard Chance tu ni Ian
Eh, eh, eh.
Nia.
peke yake.
Hiyo ndio nasema.
Si wengine tunaingia iko like too much melanin.
Unajua hiyo part ya melanin, mwafu jaribu kuniweka mimi na hii league moja, lakini
Mazee,
Ni kalaika.
ye yuko cut above the rest.
Mimi ni msudi.
No, by the way, mi naweza waambia, you guys do an amazing job.
Shit.
Ni fiti.
Unsa anatuingiza shida. Wewe unatuingiza kwa shida wewe.
No. No.
Wewe unatuingiza kwa shida.
Hata kama mnauliza maswali hard. It's the truth. Mwaf, it won't change, Robo, it won't change the mere fact that you had somebody who lived in Mukuru kwa Njenga slums who is living in a better environment. It won't change. Hata tukipiga propaganda aje. That's just a fact. It won't change, by the way. Kama kuna jamaa hakuwa na afford bill ya hosi, leo hii amelipiwa donors, it won't change. Hata tuithrowie mad aje. There's somebody who will stand and say, I want to be counted.
Okay, what
Mulikuwa hapa juzi. Kwani nani alikuwa amelipwa? Alikuwa anaitwaje? Goro. Kamene Goro. See, she went online and said, guys, SHA ilinimlipia. Alisema, you guys, chukueni SHA, msidanganywe vile ulikuwa unasema. Out of all this nonsense, she was saying she used to pay 250,000 a day. SHA came through for her. And she said it, guys, musi, hii kumlipia the whole, but alisema kama sio SHA, she would have been involved.
Lakini akumlipia the whole 250 per day. Yeah. Okay. Hiyo story ya SHA, I think pia si tulimention, yeye alimention budake, si ndio?
So yeah.
Ian.
So, and I, that the minute nasema,
So
Yes.
si mentioned, I know it's my work. I know it's my work because I've seen it work. But the point I'm making is, it does not matter how many times you throw mud at something that's working, you still have people who will genuinely say, hii kitu ilinisaidia.
Okay.
And I think this is where you set apart populism versus reality. When push comes to shove, there are people who will stand to be counted and say, enyewe by the way, hata ndio maana msahii mnasema kuna watu wa one term na watu two term. Kuna wanasema, wait, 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 guys, this is not what I was living. A farmer, mkulima atakwambia, boss, mimi siko hapo. I used to buy fertilizer for 700,000 huko. Right now, this is the amount I'm paying. Utauliza mkulima kahawa akwambie, I don't care what you people say. Guess what? I have never gotten 140 shillings per kilo. I have never. Mkulima wa chai atakwambia the same thing hivyo.
Lakini but pia nini kama gava, wacha before tuendelee, najua nimejoke saizi nikisema story za utatuletea shida.
Ako
I hope mna understand. Ulicheki kama ile shida mliingiza indirectly, mliingiza BN na Ombachi. You understand?
Yani,
Like lazima, I don't know kama kuna vile mnafaa kujua like hautaki kuingiza.
aliingiwa kwa shida gani?
Kumbuka alikuwa na canceliwa. Kuna watu walikuwa na believe that Ombachi alipikia president na nani na Macron pamoja.
Ati alipigia?
And remember the dinner, Ruto was not there. It's Macron. Macron was there. But it ended up being a whole debate of him being cancelled. You see, you have to understand, hii game sisi tuko, hii ya media, there's always a risk of cancellation where unaweza wake up leo and you're cancelled. And it's a risk that we have to live with. So I think the only reason tumeweza kusurvive, Zak, unakumbuka siku za kwanza, like the first days hii podcast ilianzaga, tulikuwa na ile story ya kama kitu haikubambi, kuna place inaitwa, tukatumia jina fulani ile hatuwezi tumia leo juko hapa, hata tukupatia heshima ya serikali. So hiyo ikafanyaga the core fans wa Iko Nini hawawezi to cancel, because nakumbukaga that thing was like, if you don't like the show, basically ina translate to GFY, go yourself.
Yeah.
Nacheki. So with that principle, but kuna kuwaga na hizi vitu like there's so much disinformation even about artists.
Correct.
So kama hiyo time ilikuwa ni hao wawili wamelipwa, nakumbuka, and we knew they've not been paid. Like we know 100% if you're in this, people are not paid like that.
Yes. Yes.
Unajua msee iko from the outside, the same way mimi nakwambia on Sunday ilisemekana nimelipwa, nacheki huyu msee amelipwa, amefanya nini, and then the people you're seeing saying that are even people who you classify as your friends, ama they've been your friends.
Yes. Yes.
So you know it's very believable.
It true. It is. It is.
Acheki.
It is. It is.
Hey, kama leo I think the one nimecheka sana robo ile mtacheka ni ati Ghetto Radio, ati kuna siku studio ilikuwa inanuka, alafu mbusi alikuwa ndani, alafu mimi nikapiga doom. Unacheki? And it's there and it's been retweeted like 100.
Oh, wamerudisha hiyo
Hujawahi fanya hivyo wewe?
Yes.
shit.
Demon Dash ndiye ameiretweet jo.
Oh.
Unajua Demon?
Ati ulipiga mtu doom.
Yes, nipigaga mbusi doom.
Ah, Mwafrika, wewe pia wacha jokes. Unapiga mtu doom aje?
Si kumpiga, si nakwambia.
Najua hata sioni ukifanya kitu kama hiyo, ni nasema sioni ukiwa na karakta kama hiyo.
Si nakwambia sasa so alafu vile nakwambia kuna best yangu anaitwa Demon Dash.
Kwani alikuwa na mende?
Yeye ameretweet. Sasa sasa niko zile za ni kama Ruto na Gachagua. So na understand the power of disinformation, but sasa nyinyi pia in the process lazima mkuwe careful. So kama hii mwaka tuseme mko na HSC hiyo whatever recommendation, I'd actually say if there was any chance that mnaenda kuweka BN juu ya maybe finale vile ni kubwa, ama mnataka kuweka Ombachi, don't put them there, because the amount of damage you're going to still do to them where they have to deal with all this crap, because people will say that it's nothing, but it actually to a certain level, no creative can say it doesn't affect them to a certain level. At some point you are angry, especially when you see people you expect to be reasonable. Because kama wale nakumbuka nikiona like even creatives trying to cancel them, I'm like, you can be cancelled.
Yes.
How would you try to cancel someone else? So I say, hiyo ni kitu moja nasema, kama saizi mkidio HSC, kama inakujaga na dom mnaweza weka iko nini, lakini kama ikuje na dom situweke.
Wow.
But just know kuna hiyo damage, like the country is so politically divided that and polarized and what, that such things end up becoming more harmful than they are.
Polarized, yes.
Very well that Iyanii alisurvive somehow. Iyanii alipewa na haiku come into something else, but wase wawili saizi naweza sema wasiwekwe hapo.
Lakini bro,
And
But I have a question, eh?
niwaulize nyi watatu.
You know, I think maybe itaambatana.
Niulize nyi watatu.
yeah.
Uliza alafu ndo yeah.
Wacha niulize, in fact nyi wanne.
Mm.
When you hear certain things, when you see certain things, you are all here when jamaa moja alikuja akasema, wale artist wanasupport huyo jamaa, wakikuja hapa msiwaruhusu waimbe, msibuy songs zao.
Yes.
The four of you, where do you think the space of democracy should be?
Of course, me, I always say, I've always been known to say, we have to agree to disagree.
See. Yeah.
Unajua hivyo. The minute that we lose that is the minute that what our fathers fought for.
Correct.
Because kuna moja watu hii wajuagi ni si tuko tunaamkaga asubuhi tunasikia Baba Moi.
It becomes correct.
Kuna time kuna imbia say hiyo ngoma juu. Sasa yuko mlangoni. Unashindwa, Moi yuko kwa mlangoni tena. Unacheki. So we came from that era where it was only about one opinion.
I know. Yes.
So I'll never support one opinion.
Right.
I'll go against me. The best meme kuni describe ni leo. Kuna msee wa AI ana correct vitu. Unacheki ile Jon Snow alishika kisword, alafu ma White Walkers na kila mtu anakuja na ameshikilia.
Wakatokea.
Hiyo ni mimi jo. I'll go against the nini if it means ama what ama what, because I always say the minute that tutakuwa part of audience capture where we start telling people what they want to hear, like let's say tuende tuchekizo keja robo, si ndio?
If you need be. Yeah. Yeah.
Yeah.
Alafu tupate ziko, alafu tuamue kuzichukua, alafu since it's an unpopular, we have to come here and lie to people. The same way ikikam to SHA, ye alibonga juu ya budake, mi nilibonga juu ya mother. Mother alifanyiwa surgery ya cataract. Sasa nikamwambia say sikuwa najua, mi ndio ulipiaga mother SHA, niliamua tu kuilipa cause it's little money.
Yeah.
So I was like, let me just pay and see what would happen.
Yes.
Akaenda akafanyiwa hiyo nini. If it pisses you off and it makes you think that that means I've said two term, hiyo ni shauri yako.
Yeah.
Unajua it has to Iko Nini.
Kwanza mzae alilipiwa
So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo. Kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. IKONINI.
in a private facility.
A level of principle.
Angalia.
But Mwafrika anajicontradict,
Eh?
Yeah.
contradict statement zake. Mara kwanza amekuambiaje msi award kina because it might be cancelled.
Yes.
Yeah.
Then secondly anakuja tuambia he can always go against the grain regardless, si ndio?
That's me. That's
But
No, alisema yeye.
me.
hiyo ni yeye, but sana naongelea others, eh?
Yes.
And the others, if they can be awarded because they have been doing something that is good, let's always try to separate even serikali. Unaambiwa hata during war, serikali itaendelea kufanya kazi. Serikali ilalagi. Hawa watu wote hawa watu, nogopa. Kuna wako hii pande na kuna wako hii pande. Kwani wale wako hii pande watakuwa wengi? Si yeye ana mafans wake.
Yes.
Na mafans wake, they don't, most of them don't give a damn where ana perform.
Lakini unajua everyone has their own demon dash. Pia nilicheki kuna demon dash wake pale.
Exactly. But sasa utaogopa till when utaogopa kufanya kuawardiwa na serikali juu ya job unafanya?
Hello?
Tuko na different ministries.
And that's why nimewauliza nyi wote, what does democracy, where is the place of democracy in that whole environment?
So ministry, exactly. So ndio mi naongea sasa yangu. To me the place of democracy ina come with something we call no fear. Si tumehit ground na Ian since time immemorial.
Correct.
Tumekuwa na bunge la wananchi, tumekuwa na bonfire.
Yes.
We've been hitting the ground tukifanya fanya hizi vitu.
Yes.
So at what point do you unaogopa, nikifanya hii, hao wataona hii? Because even when you are doing hizo vitu unafanya mzuri hizo hii pande ingine, hao wengine si watasema watakucancel. So at what we come to out, you say you are an artist, you will perform for the thing is tunaambiaga wajue the difference between a political campaign, where if you perform during a political campaign, hiyo inamaanisha unaendorse mtu.
Correct.
But kesho sisi kama Iko Nini tukiitwa at a national event, hii inakuja ni Madaraka Day, tukiitwa tuende, that's a state function.
Correct.
We are to go, it's a privilege to go.
That's actually patriotism. You're exercising your patriotism, yeah.
Exactly. But ukiitwa political rally kwa mahali fulani, then that's a problem.
Makes sense.
Sisi wenyewe tumeinvitiwa different spaces. Tumekuwa na Kalonzo, leader of opposition.
Yeah, Gachagua.
Tumekaa na Gachagua. We are with you leo as a state official.
Yeah, na next year tunadai Ruto jo, yeah?
Kabisa.
So we'll
Yeah.
Tumwambia kama iko nini?
meet everyone. Exactly.
Yeah, hata tunaweza kuja huko, si hatujali. Tulienda Wamunyoro, tunaweza enda hata Sugoi.
State House. So we tunafaa tukuwe tuna, if you are an artist, there's a difference between performance and endorsement.
Yeah.
Na unfortunately wale watu wataelewa. We know people think more emotionally than logically. Then let be it. Those who will think logically bado watakufuata. But you cannot live in fear siku zote, unaona? 'Cause me, I'm looking at it as hawa sipatiwe juu wataonekana hivi. If tomorrow Trump is coming to Kenya na Trump aseme Iko Nini ana need kuhostiwa na Iko Nini, tutaogopa because watu wengine watasema tuko na side ya president.
Exactly.
Exactly. You can't live your life in fear.
See, I think nilikuwa nasema tu juu ya, I don't know man, I've not seen if but the fact ilifika mpaka watu wanaanza kujudge nguo za maartist. To me I found it to be, maybe it's not, but maybe I'm wrong, maybe I've spoken for them and I shouldn't speak for them.
Imagine.
But yeah, Buda jo, shukran.